Ndugu mpendwa Mkristo mpenzi na wote wanaosikiliza na kufuatilia kituo chetu, tunawakaribisha tena leo hii katika kituo chetu tunapowaletea sehemu ya kwanza ya maisha ya watakatifu. Hii ni Sauti ya Mkristo Production. Na leo hii tunawaletea historia fupi ya Mtakatifu Katarina wa Risi, mtawa. Katarina alizaliwa Risi, Florenzi, Italia tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 1522 katika familia ya wafanya biashara. Tangu akiwa mdogo alipenda kujifungia na kusali. Akiwa na umri wa miaka 13 aliingia shirika la Mtakatifu Dominiko. Mwanzoni alipata changamoto kubwa ya kutoeleweka na watawa wenzake mpaka walipokuja kuelewa utakatifu wake na kumteua kuwa mlezi wa wanofisi. Na baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa nyumba na hatimaye akawa mama mkuu wa shirika hilo. Kwa upole na uvumilivu alijiendeleza katika fadhila kwa kufanya kitubio. Katarina alikuwa mtu wa sala. Kila Alhamisi adhuhuri hadi Ijumaa mchana alisali kanisani akikumbuka mateso ya Bwana na kuwaombea watu mbalimbali. Alitafakari hatua kwa hatua mateso ya Yesu kuanzia kupigwa mijeledi, kuvikwa taji la miiba, kubeba msalaba na kusulubiwa. Mateso haya yalionekana mwilini mwake. Watu wengi walipenda kujiunga naye katika sala na tafakari hii, hata ratiba ya kitawa haikuweza tena kufuatwa. Hivyo ilibidi asitishe tafakari hii. Katarina alikuwa pia na kipaji cha kutenda miujiza na pia alishaonekana akiongea ana kwa ana na Mtakatifu Filipo Neri na Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi, watakatifu ambao hawakuwahi kukutana nao. Aliwasiliana sana na wapenda mapinduzi wa kiroho wa nyakati hizo kama vile Mtakatifu Filipo Neri, Mtakatifu Karoli Borromeo na Mtakatifu Pio wa Tano. Katarina alimtokea Filipo Neri na kuzungumza naye Roma bila kuondoka katika konventi yake ya Palto. Mtakatifu Filipo Neri alikiri wazi jambo hili na limethibitishwa kwa viapo na mashahidi watano. Mtakatifu Katarina aliitwa mbinguni na mchumba wake Yesu mwaka wa 1589 baada ya kuungua kwa muda mrefu. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka wa 1746. Tafakari. Mungu amenikataza nisijivunie chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa njia yake ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu, kama ilivyo kwa kitabu cha Wagalatia 6:14. Hiyo imekuwa ni sehemu ya kwanza ya maisha ya watakatifu. Tunapomzungumzia Mtakatifu Katarina wa Risi mtawa. Tukutane tena katika sehemu ya pili tunapoendelea na kipindi hiki cha maisha ya watakatifu. Asanteni.